أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال: أحطت بما لم تحط به، وجدت أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إلى أن قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, mashekhe, walimu, wazee na wakina mama nyote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tumo ndani ya masiku ya majonzi na ambayo yanamhusu kila Muislamu mwenye ghera na mtume wake, masiku ambayo tunatakiwa tuyafanye ni shule, na ndivyo Ahlul Bait walivyotaka tuyafanye kuwa ni jukwaa la kuelimisha sio Waislamu peke yao, bali kuelimisha binadamu. Matakwa ya Ahlul Bait ni kutumia mimbar ya Karbala ili kurejesha ubinadamu wakati ambapo uhayawani unatawala dunia. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kwamba machozi yanatutoka katika hadhara kama hizi yawe ni chachu na yatusukume kufikisha ile risala ya Ahlul Bait, na huo ndo wajibu mkubwa. Na kama ambavyo tumeona katika mada yetu ya propaganda kwamba wenzetu hawajasimama kueneza habari dhidi ya Ahlul Bait, lakini dhidi ya ubinadamu na utu, na kazi za kueneza uhayawani duniani zina nguvu sana kuliko zile nguvu za kueneza utu na ubinadamu. Binadamu anapokonywa ile heshima yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mungu aliposema walaqad karramna bani Adam, jitihada za walimwengu tena wanadamu ni kumpokonya mwanadamu ile karama na heshima aliyopewa na Mungu. Haya yote yamefikia hapa alipofikia pindi mwanadamu alipokosa uwanadamu, alipovaa uhayawani. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuungana na kila mwenye kunyanyua na kupaza sauti duniani katika kutangaza ubinadamu dhidi ya uhayawani. Na jana katika mazungumzo yetu tulikwenda Moshi tukamalizia kile kipengele cha pili cha kwa nini tumechagua maudhui yanayohusu propaganda na namna ambavyo zilikabiliana na harakati za Imam Hussein. Kwa nini? Tukasema ni kwa sababu ukisoma Qur'ani utagundua kwamba mengi katika mambo yanayoelezwa ndani ya Qur'ani ima ni kufafanua mambo ambayo yalifanyiwa propaganda au ni kuwatakasa watu watukufu ambao walichafuliwa kama mitume na watu wengine wasiokuwa mitume kama Bibi Maryam alayha salam. Haya ndiyo tulioyaona, na jana katika majlisi yetu ya Moshi tulimalizia na dokeza yale tuliomalizia kwamba tulitaja baadhi ya aya za Qur'ani mbali na kisa cha Maryam aliyezuliwa kwamba ni mzinifu na kwamba Nabii Isa waliyadhu billah ni mtoto wa haramu. Akishakuwa mtoto wa haramu atawaambia nini sasa? Lengo nkuvunja yale atakayoyaleta. Unamchafua yeye kwanza, alafu asiwe na uso wa kukabiliana na binadamu, wamtenge. Wakishamtenga hawezi kufikisha yale alodhamiria kuyafikisha. Kwa hiyo tuliona kwa Nabii Isa na sura kamili ya Maryam ikashushwa. Lakini katika tuliyozungumza jana hasa kule Moshi ni kwamba ilifikia mahala Bwana Mtume Abul Qasim ambaye ndio mgawaji mwadilifu kuliko wote, ilifikia mahala akatuhumiwa na watu wake kwamba wanapokwenda katika vita kisha wakashinda wakapata ghanima, ngawira, Mtume si mwadilifu katika kugawa. Kuna nyingine anaficha, ana watu wake Mtume. Na habari zikaenezwa na watu wakaaminishwa kwamba Mtume anapunja katika mgao na kuna vitu vingine anaweka pembeni, jambo ambalo mimi na wewe hatujamuona Mtume tunaona dhiki kulisema, mpaka Mwenyezi Mungu akaliingilia kati akasema, wama kana linnabii an yaghulla waman yaghlul yati bima ghalla yauma alqiyama. Hakuwa Mtume ni mtu wa kupunja akaficha baadhi ya mgao akafanya ni wa kwake binafsi, alafu wale waumini waliopambana katika vita wakawa hawapati kitu. Mtume hawezi kufanya hivyo, kwa sababu atakayefanya hivyo siku ya Kiyama, kile alichokipora atakuja amekibeba siku ya Kiyama. Lakini watu hawakuona dhiki kusema hivyo, na wengine walikuwa na Bwana Mtume katika mapambano. Mitume kuitwa ni wachawi, tumelizungumza. Kuitwa kuwa ni waongo ni jambo la kawaida, na si kwamba watu walikuwa hawaamini. Kuna watu walikuwa wakiamini. Haya ni katika baadhi tuliyoyaona katika mazungumzo yetu ya jana. Kwa hivyo njia nzuri ya kumvunja mtu ni kumchafua kwa wale wasiokuwa na dini, wasiokuwa na imani. Na unapochafuliwa sio jambo dogo, unanyimwa uwezo wa kuathiri, unatengwa kijamii. Ndiyo maana Nabii Yusuf baada ya kutiwa jela kwa kusingiziwa, kwa lugha ya kisasa ya kwetu, kwamba alitaka kubaka, kasingiziwa alitaka kubaka, na si kwamba alitaka kumbaka mtu wa kawaida tu, mke wa mtawala. Jambo si dogo hili. Na si kusingiziwa tu, akatiwa ndani miaka kadhaa. Lakini alipofikia mahala kwamba akawa ni muhimu sana ili atafsiri ndoto ya yule yule mtawala, Yusuf alayhi salam hakukubali kwamba arudi sasa, ameitwa na mtawala, anaenda kupewa nafasi, basi aridhike mambo yaishe. Hapana. Alipoambiwa kwamba unaitwa na mfalme mtawala, Anataka asikie kwako, tushampa taarifa ya tafsiri yako ya ndoto, lakini amekuona ni muhimu, anakuita. Ingekuwa ni mimi na wewe ningesema oh, ndo fursa, nishaka muda mrefu mimi jela, Mungu kaleta fursa mwenyewe, nakimbia natoka. Yusuf alikataa, wakataa kutoka, lakini alimwambia nenda bwana kamuulize, fama balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, vipi kuhusu ile habari ya wale wanawake waliokata mikono yao? Tusahihishe kwanza yale yaliyotokea yakanichafua, kwa sababu jamii nzima ishanijua mimi ni mzinifu, nilitaka kubaka, hata nikapewa cheo bado watu watanong'ona chini, lakini jamaa jizinifu lile. Sasa tusahihishe mambo ili mimi nikiingia katika jamii, ikiwa nitawaongoza wapokee miongozo yangu, pasiwepo na hicho katika fasihi wanaita character assassination, kuua shakhsia ya mtu. Unaiua shakhsia yake, akipita kila mtu anamuona huyu siye huyu, muone tu hivyo alivyokuwa, kisha huwezi kusema jambo ukasikilizwa. Kwa hivyo Yusuf alikataa, akamwambia nenda bwana, muulize vipi kuhusu wale wanawake ambao walikata mikono yao, vipi kuhusu tuhuma nilotuhumiwa. Alipokwenda Zuleikha alikiri, ana rawatuhu an nafsi, mimi ndo nilomtaka wala sio yeye. Kwa hivyo ilipokuwa tayari haki imefahamika, Yusuf ameshasafishwa, pale alitulia na utume wake ukawa hauna shaka baadaye, kwa sababu alikuwa na historia safi kama ambavyo mitume wote wana historia safi. Madhalim siku zote mbinu zao ni kuchafua jina la mtu. Hiyo ndo tabia ya dhalim, sababu hana mbinu nyingine. Ndio maana Firaun hata alipoona kwamba sasa hawa watu wa Musa, hawa wachawi ndio waleta watu wangu waje wapambani na Musa, pia wamekiri na kuona kwamba Musa si mchawi na anachokifanya si uchawi. Hoja zimekwisha, sio? Lakini aliona du, lazima nibadilishe mwendo. Akasema innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Hapana, huyu ndo mkubwa wenu, yule bingwa hasa aliyekufundisheni uchawi huyu. Lakini huyu si tumekuja kupambana naye sisi? Sisi si watu wako. Lakini nia ni ile tuhuma kwamba iendelee vyovyote itakavyokuwa. Mambo haya myatizame katika maisha yetu ya kila siku, yamekuwa kama vile sunna ya madhalim katika namna ya kuvunja zile shakhsia za watu. Kwa hiyo haya tumeyaona na tumejaribu kuyadokeza vile vile katika mazungumzo yetu ya jana Moshi. Mitume kuitwa ni wenda wazimu. In huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu hatta hin. Kuhusu Nabii Nuh ilifikia mahala jamaa wakasema, bwana huyu mwacheni huyu, bihi jinnatun, ana wazimu huyu, fatarabbasu hatta hin, msubirini mpaka wazimu wake uishe. Baadhi ya mufasiri wanasema mpaka afe, jambo lake litaisha. Kwa maana ya kwamba akishafahamika wazimu, sasa nani atamwandama? Majununi huyu. Unadhani ilikuwa ni rahisi kwa mtume kusema alikwenda Isra na Miraji? Alikuwa shujaa sana kuelezea ukweli huo kwa watu ambao hawana sayansi wala teknolojia. Kwa hivyo wengine walikuwa wakitumia fursa ile kufanya kebehi na kumuita wazimu pia. Huyu Nuhu anatengeneza jahazi mahala hakuna maji, kila anayepita anamfanyia maskhara. Tunawaambia ni wazimu jamaa, wazimu anatengeneza jahazi mahala hakuna hata maji. Walipoona kwamba pamoja na kumkebehi haachi kuendelea kutengeneza jahazi lake, waliamua kufanya lile jahazi ndio choo, kila mwenye haja anakwenda kujisaidia. Lakini siku Mungu alipoamua kwamba wao ndio watakaondoa kile choo, aliwatia maradhi, ikawa kila wakitafuta tiba hawapati.
Mwisho akirejea kwa Nuha na akapewa taarifa kwamba tiba yake bwana ni kile kinyesi katika jahazi. Kwa hivyo watu sasa walirudi kugombaniana kinyesi ili wapone, mpaka wakasafisha jahazi. Lakini unaonaje mtu anayetengeneza jahazi mahala hakuna maji? Ilikuwa ni hoja ya kwamba huo ndo wazimu wenyewe hasa. Kwa hivyo walikuwa wakifaulu kwa kiasi kikubwa sana kuwashawishi watu kuamini kwamba kile wanachokisema ni sahihi. Kwa hivyo haya na mengi tuliyaona, na katika yaliyosemwa vile vile, walaqad na'lamu annahum yaquluna innahu yuallimuhu bashar, kwamba huyu bwana kuna mtu mmoja akimwambia huko, labda ni ahlul kitabi Mayahudi, anachukua anatuletea, ndo akaitwa ni udhunun pia, kama tulivyoona kwamba anasikiliza tu yeye na kusema. Kwa hivyo mtume na mitume wote walibambikizwa majina mengi ya propaganda ili kuvunja shakhsia zao, ili wasiwe na athari katika jamii. Ndo tukasema sababu ya pili ya sisi kuzungumza kuhusu propaganda ni kwa sababu Qur'ani na historia ya Uislamu kuna mengi yaliyoeleza kuhusu propaganda. Qur'ani yenyewe, idha tutla alayhi aya qalu, ni ngano yale masimulizi yale ya asli ya pauka pakao, hapo zamani za kale palikuwa na nini na nini. Ni hadithi hazina asli za kubuni tu. Ukishaishusha Qur'ani ikaonekana ni kitabu tu cha visa sili au visa vya aina nyingine, ina maana kwamba ile hadhi ya Qur'ani ikishuka na Uislamu utakuwa hauna hadhi, na kitabu chenyewe kitakuwa sasa hakina maana, ni kitabu kama kitabu kingine. Kwa hivyo alikabiliwa na hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa propaganda zimeweza kututengenezea shakhsiyat muzayyafa, personality za kubuni, shakhsia za kubuni. Kuna watu wanafahamika kuwa walikuwa mashujaa sana. Propaganda hizo zimefanya kila mmoja aamini walikuwa mashujaa kweli, lakini kumbe walikuwa ni waoga wa kupindukia. Lakini leo hii wakizungumzwa wanaonekana kama ndio walikuwa mashujaa, hakuna mfano wao. Kuna harakati nyingi za uhuru duniani wamepigania watu, wakaja wengine wakachukua baadaye, alafu wakatengeneza propaganda za kuwaua wale wahusika. Nakumbuka katika vitabu ambavyo unaweza ukavisoma, kitabu kiko kwa Kiswahili na kwa Kiingereza na kwenye mitandao pia kipo, ni kile kitabu cha Nyakati na Maisha ya Abdul Wahid Sykes cha Dr. Muhammad Said. Nenda kakisome, alafu uende kwenye historia tunayosoma kwamba yale yaliokuwa katika historia na yaliokuwa katika kitabu ni hayo hayo na vingi vingine, na ndio historia ya dunia kwa ujumla. Kwa sababu ukiweza wewe kushawishi umma ukaelewa kwamba njia ni hii, atakayekuja akawaonyesha hapana, ni hii sio hiyo, wanaandamana na wanaweza kukudhuru. Ndio maana tukasema kwamba lazima pawepo na kushawishi umma. Umma ukishaamini, yule atakayepinga hawezi kukubalika, kwa sababu tayari limezoeleka lile jambo, limekubalika na umma. Nakumbuka katika mila za desturi na desturi za Wapare, wakienda jandoni wanakwenda kwenye misitu maalumu ya jando, na makabila mengi yalikuwa yakifanya hivyo, kwamba kuna misitu maalumu wanakwenda kule, watu ni kambi, watakaa muda fulani, wanafanyiwa tohara ile, alafu wanapata mafunzo ya utu uzima, kisha wakitoka pale cheo chao sasa ni watu wazima, na muamala kijamii wanaamiliwa kama watu wazima. Sasa hata mke wanaweza kupewa. Sasa kila msimu wa jando Kuna kiongozi wa kabila fulani anakuwa ndo msimamizi, na msimu ujao anapewa kiongozi mwingine. Sasa wale viongozi wa zile koo zile ambao wanasimamia mambo ya jando, ilikuwa ikitokea kwamba kulikuwa kuna uadui baina ya ukoo na ukoo, kijana wa ukoo fulani akienda kule, yule msimamizi, ikiwa yule kijana anatoka katika ukoo ambao ni adui, kijana anauliwa kule kule. Wakitoka kule yeye hayupo. Alafu siri za jando ni kwamba hutakiwi uje kuzungumza nje, sio? Sasa walikuwa na msemo wao, ndo yale mambo ya slogan tuliosema. Wakisema hivi kwa Kipare, mshitua mija, yani msitu umemeza. Kwa hivyo ni maarufu kwamba msitu umemeza, maanake hata wazazi hawaulizi tena. Ikiwa kijana wao hajaja, majibu ni nini? Msitu umemeza. Na hakuna kuhoji kwa sababu tayari limeingia na limekubalika. Lakini halina ukweli. Kauliwa yule, sio? Tangu lini msitu ukameza? Haya mtayakuta katika siasa na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo slogan hiyo ilikuwa maarufu, na baada ya hapo wataomboleza wale, hakuna kuhoji, hakuna kudaiwa, na watu wakiamini. Na ndio tutaona huko mbeleni kwamba mambo ya propaganda hayatumii mantiki, yanatumia hamasa zaidi. Hilo tutalielezea huko mbeleni inshallah. Kwa hivyo nukta hii naona kwamba itakuwa ni ya mwisho katika nukta yetu ya pili ya kwamba kwa nini tumechagua mada ya propaganda. Tumesema historia imeonyesha sana, Qur'ani imetaja sana, kwa hivyo kuna haja ya kuzungumza mambo haya. Lakini nukta ya tatu ni kwa sababu vyombo vya kueneza habari vimeendelea kwa kasi sana. Teknolojia ya kueneza habari imekuwa sana. Hii ni nukta ya tatu. Labda niwakumbushe nukta ya kwanza ilikuwa ni nini? Nukta ya kwanza tulisema kwa sababu dhana ya propaganda yenyewe imezaliwa katika nyumba ya dini, katika mazingira ya dini. Wanadini ndio walozalisha neno propaganda, na tukaona historia yake. Lakini nukta ya pili ni kwamba Qur'ani na historia ya Waislamu imejaa vielelezo vingi vya propaganda kama tulivyoona. Nukta ya tatu ni kwa sababu teknolojia ya kueneza habari imekuwa na inaendelea kukua kwa kasi sana. Kwa lugha nyingine, propaganda itakuwa na nguvu na nafasi kubwa zaidi kuliko wakati wa nyuma, kwa sababu sasa hivi watu wana vyombo vya kuweza kueneza habari kwa urahisi zaidi kuliko wakati wa nyuma. Zamani mpaka atumwe mtu atatoka mji wa Madina asafiri aende mpaka Sham, ni masafa marefu, sio? Marefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuma watu, anakwenda baada ya wiki kadhaa ndo mtu anarudi ndio atoe taarifa. Ila zile taarifa zilizopatikana kimuujiza kwamba Nabii Suleimani alikuwa anaweza kupata taarifa kupitia ndege, wadudu na mfano wake. Lakini ilikuwa teknolojia ya zamani, kusafirisha habari, kueneza habari kunahitajia jitihada sana. Lakini sasa hivi mnasemaje jamani? Habari unaipata wakati huo huo, wakati tukio linatokea katika mashariki ya ardhi na wewe katika magharibi ya ardhi, unapata taarifa yenyewe kwa urahisi. Kwa hivyo uwezekano wa propaganda kuwa na nguvu na kuleta athari kubwa zaidi katika zama zetu ni jambo kubwa, ni jambo ambalo halifai kuachwa lisizungumziwe, na hasa tunapokuwa sisi wanadini, kazi yetu ni kutaka kueneza vile vile yale ya kwetu. Na mimi nitawapeni mifano ya kawaida ambayo mnaijua. Chukue mfano leo hii, mmoja wetu katika sisi, la samaha Allah, mimi nikachukua picha yake ninayo kwenye simu, nikachukua picha yake alafu chini nikaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu amsamehe madhambi yake.
Alafu nikaituma kwa mtu mmoja tu, au nikaweka kwenye status yangu. Wale watakaoipata kwa muda wa lisali moja tu wataieneza kwa kasi sana, na idadi ya wale watakaoeneza ni wengi sana kuliko wale watakaonipigia kuuliza ilikuwaje bwana. Yaani jambo la kwanza itakuwa ni kuirusha, maanake kila mmoja anataka kuwa yeye ni wa kwanza kutoa taarifa fulani amekufa, lakini jamaa yuko hai, eh? Hajafa huyo, eh? Nimeamua tu. Kwa hivyo itaenezwa ile picha na watu wataanza kusema jamaa alikuwa hivyo, watakaomponda watamponda, watakaomsifu watamsifu. Lakini ni wangapi watakaohakikisha kabla ya kueneza kwamba jamaa kafa kweli? Watakuwa ni asilimia ndogo sana. Na wewe ni shahidi kwamba umeshawahi kueneza mengi bila kuhakikisha. Umepata tu na wewe ukatuma, umepata na wewe unatuma. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuwa ni maajenti wa propaganda bila kujua. Yaani tumekuwa ni sehemu ya kueneza propaganda, lakini hujui kwamba jambo umelipokea. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyan, hakuna kusema asadakta am kunta minal kadhibin, unatuma tu. Sasa ukifufuliwa siku ya Kiyama ukaambiwa kwamba ulifanya hili na hili, ukibisha, Mungu atakuletea kwamba wewe ulienezea watu 10 na wale 10 wakasambazia watu 10 kila mmoja, na wale watu 10 kila mmoja. Kwa hivyo kuna watu milioni 1 waliopata taarifa hii kupitia kwako. Amin, nilimtumia mtu mmoja ya Rabbi, na huyo mmoja alitumia wawili, na wawili walitumia wanne, namna hiyo. Na siku hizi ni jambo la kawaida, yani tumevaa ile kazi ya waandishi wa habari, kila mmoja anafanya, kwa sababu hiyo sio kazi yako, eh? Kwa hivyo sasa hivi kueneza habari ni jambo rahisi sana. Kwa hivyo hiyo teknolojia imekuwa sana, na sisi tumekuwa ni wepesi sana wa kueneza. Katika hali kama hiyo, lazima tulitizame jambo hili. Na suali la msingi ni nani ana uwezo wa kueneza zaidi? Kwa sababu katika ile maana ya utandao, nani maana ya propaganda, kuna neno kueneza, spreading, kueneza. Hiyo ndio nukta ya kwanza. Kwanza kueneza. Nani ana uwezo wa kueneza sana? Mara nyingi dola lina uwezo wa kueneza habari kuliko watu wa kawaida. Nchi ikiamua kueneza jambo inaweza. Na ndio maana sasa hivi watu wengi wamewekeza katika habari. Yaani anataka mambo yake yajulikane, anatumia gharama kueneza. Na haoni kwamba ni hasara. Anayeuza zaidi sio yule mwenye bidhaa bora zaidi, bali ni yule ambaye ana uwezo wa kueneza zaidi. Si kama tunaelewana? Yaani wewe una biashara yako, umefanya kazi ya kutangaza zaidi, umefanya kile wanachosema advertisement sana, wewe una uwezo zaidi wa kuwafikia watu kwa habari yako, basi wewe una nafasi ya kuuza zaidi, ima ni huduma au bidhaa. Huu ni ukweli. Na mara nyingi wanaojua, hasa wakiwa ni watawala, wanazuia habari zako kufikia watu kama zitawaathiri. Yaani kama una habari za kufikisha kwa watu, wanazizuia kwa sababu zikifika zitaleta athari. Nani mwenye uwezo wa kueneza taarifa katika dunia leo hii? Na si tu kwamba ana uwezo wa kueneza taarifa zake, lakini ana uwezo vile vile wa kuzuia taarifa zisifike kwa watu. Suala sio uwezo wa kueneza tu, lakini pia uwezo wa kuzuia taarifa za watu zisifike kwa wengine. Dunia leo hii tuna nafasi ya kueneza, lakini kuna wenyewe wenye Vyombo ambavyo ndivyo vinavyoeneza habari duniani kwa urahisi. Sisi hatuna satellite. Hatuna satellite huku angani kwamba inaweza kumulika dunia ikachukua habari. Tumewahi kusema zaidi ya mara moja kwamba sasa hivi sisi popote tulipokuwa sisi, huku kuna wenzetu juu wameweka macho yao, wameweka satellites. Yale macho yanamulika dunia hii, yanaweza kuonyesha chochote. Wakiamua kujua movement gani inafanyika mahali fulani, wanaweza kuimulika wakaiona, sio? Wanaweza kutoa taarifa mbalimbali, wanaweza kupitia chombo hicho kuwafikia watu kwa urahisi. Wana internet, wana hao kina Facebook, wana kina WhatsApp, wana kila kitu. Ni vyombo tulivyopewa si tuvitumie, lakini vina wenyewe. Ndio maana kama hawataki kitu fulani kiwekwe kwenye YouTube, ukikipandisha muda mfupi tu watakiondosha. Ni kweli si kweli jamaa? Ukiweka muda mfupi tu watakiondosha. Wewe unataka uwafikie watu, sio? Waone. Wao hawataki. Wanafanyaje? Mara moja wanakiondosha. Hata ukisema kwamba bwana, hii WhatsApp bwana ina siri, ukimpigia mtu kwa WhatsApp hawawezi kujua watu, lakini mwenye WhatsApp mwenyewe yule mwenyewe mwenye kile chombo pia hawezi. Weka password, unaweka password. Yule aliyekupa huduma hiyo, hata ukaweka password, anaweza kujua taarifa zako. Kwa hivyo tunazungumzia kueneza habari, lakini kuna nukta mbili muhimu. Mwenye uwezo wa kueneza zaidi kuliko wengine ni nani? Sio tu kuwa ana uwezo, ana uwezo vile vile wa kuzuia za kwako zisifike. Lakini kuna la tatu, anaweza kuzichungulia za kwako, japo unaziona ni za siri sana, anaweza kuzichungulia akaziona. Haya, tuko salama jamaa? Katika hali kama hiyo tuko salama? Kwa hivyo hili neno spreading ni sehemu katika maneno yanayounda dhana ya propaganda, kueneza. Sasa leo ukienda kwenye mitandao utagundua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaenezwa ya dhidi ya dini, yani kukataa kabisa dini, na watu wanatengeneza hoja na yale yanasambazwa sana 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 kuliko mengine. Haya yamejaa katika mitandao. Tumesema mara nyingi wale wanaoeneza hawatumii mantiki wala hawatumii akili, wanatumia hamasa na hisia, na lengo ni kupata watu wengi, kupata watu wengi waamini lile jambo lako. Kwa hivyo mtu anatosheka kwamba jambo hili madhali linafanywa na watu wengi basi sahihi. Ukimuuliza bwana, unasema fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, bwana haiwezekani bwana. Una ushahidi kwamba kweli yuko hivyo? Anasema kila mtu anajua hilo. Hilo kila mtu anajua. Ah, hiyo iko wazi kabisa bwana. Yaani azifu kwamba kila mtu anajua ni hoja tosha ya kwamba hilo ni sahihi. Ah, yule maarufu, mbona maarufu? Yaani maarufu kwamba ana tabia hiyo, eh? Lakini je, kuna ushahidi kwamba ni kweli? Yeye ushahidi wake anakuambia kila mtu anajua. Hilo jambo maarufu. Kwa hivyo ikiwa kila mtu anajua basi ni sahihi. Na hiyo sio mantiki ya Qur'ani. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, karibu 30, tulikwenda katika moja ya misikiti yetu hapa Tanzania, Sasa tuna hasa inaomilikiwa na wenzetu jamaa kikoja, kunakuwa na kahodhi kidogo kwa kupitisha miguu pale kabla mtu hajaingia msikitini kuswali, sio? Ni jambo haliko katika fiqh wala si lazima, lakini kwa hakika ni jambo zuri kwa sababu ni sehemu katika usafi, sio? Mtu anaingia msikitini miguu inanuka, inatoa harufu. Ikiwa Mtume amehimiza kuswaki na akasema lau kama si kuhofia uzito kwa umma wake, basi angewaamrisha kabla ya kila swala waswaki. Ni yale yale, sio eh? Kwamba na wewe hakikisha kwamba miguu yako haitoi harufu bwana. Ukiingia hapa kapeti, ukitoka inaacha harufu, sio? Baada ya muda msikiti hausaliki, mtu akisujudu hivi anatoka nje ya sajida anafikiria vitu vingine, harufu, sio? Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba mtu akitaka kuingia msikitini ya miguu yake, sio? Lakini siku hiyo mimi nilikuwa na haraka sana, nikavuka pale, bwana mmoja akansimamisha, akaniambia wewe pita hapo. Nikamwambia hapana, sipiti. Akanambia pita, lazima upita. Nikamwambia lazima inatoka wapi? Kuna fiqh inasema hivyo? Katika kitabu gani pameandikwa lazima tupite hapo? Majibu yake yalikuwa ni kwamba wewe huoni kila mtu anapita? Huoni kila mtu anapita? Kwa hivyo kuna propaganda nyingi, ukiuliza hoja unaambiwa maarufu bwana, kila mtu anajua. Yule maarufu bwana ndio tabia yake, sio? Watu wote wanajua, lakini kuna ushahidi. Mashia hivi na hivi na hivi, eh? Kuna ushahidi. Kwa hiyo hili ni tatizo tunalo, na Imamu Ali katika maneno yake alisema la tastawhishu tariq, njia, msione uzito na kero kuifata njia, liqillati salikihi, kwa sababu wale wanaoifuata ile njia ni wachache. Kwa hivyo ukaona kwamba kwa kuwa wanaofuata ni wachache, wewe ukawa na unahisi kwamba sio haki. Inawezekana kabisa kwamba watu wengi wakawa wamepotea. La sivyo maana yake ni kwamba leo hii duniani kama mabudha ndio wengi, basi watakuwa katika haki, kwa sababu ni wengi sana duniani. Labda wamejaa India huko, wamejaa China labda, na tukitizama idadi yao ndo namba moja, sema basi hawa wako katika haki. Kwa hiyo Imam Ali akasema usione uzito wewe kuifuata njia liqillati salikihi, kwa sababu wanaoifuata njia ile ni wachache. Kinachotakiwa hiyo ni haki. Na katika maneno yake mengine alisema itambue haki taarifu ahlahu, kwanza itafute haki kisha utajua walioishika nkina nani. Usiangalie aliyekuwa pale nani, tizama haki kwanza, alafu baada ya hapo angalia waliokuwa na haki nkina nani. Kwa hiyo haya ni sehemu katika matatizo ambayo tunayo leo hii sisi, kufikiwa na taarifa, kueneza taarifa. Taarifa zimejaa kwenye mitandao, sio? Je, zote ni sahihi? Je, una uwezo wa kugundua taarifa ambayo ni sahihi na ambayo si sahihi? Nasema mara nyingi kwamba mtu sasa hivi akiugua tu mgongo siku mbili tatu haamki, anaenda kuGoogle. Mpaka wengine wanamuita sasa ni Ayatullahi Google, kwa maana ya kwamba sasa yeye fiqh unataka hukumu unakwenda kwake. Nauliza, haiwezekani pakawepo na upotoshaji? Una uwezo wa kuchambua ukajua kwamba hii ni sosi madhubuti ya kupata taarifa. Ndio maana wale wanaosoma katika vyuo, sio kila habari kwenye mtandao ikichukuliwa ni sahihi, unaiandikia kazi yako, kwa sababu si kila taarifa ni sahihi. Ndio sasa hivi ukitaka kwenda kwenye mtandao ukaangalia mambo ya takwimu, usipotafuta vyanzo sahihi utakuta takwimu zote ziko tofauti. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na zote zipo tu. Ipi ni sahihi? Na elimu huko tunapokwenda itakuwa ni hiyo elimu ya juu juu. Watu sasa hata hawataki kusoma, wanataka kusoma kwenye mimbari. Lazima upitishwe mistari kama unataka kusoma. Kuna misingi uipate katika lugha, katika ulumi lugha, sijui katika fiqh, lazima upate, wa ila kuna tofauti gani wewe na mwingine?
Kuna misingi fulani lazima uipate, ndio baada ya hapo uwe una uwezo wa kuweza kujua taarifa ile ni sahihi au si sahihi. La sivyo utachukua za propaganda na ambazo sio za propaganda. Na sisi kama Waislamu tutizame sana katika yale ambayo tunayaingiza katika mitandao na yale yanayoingizwa, yale yanayosemewa watu, na si yote yanaandikwa na Waislamu. Ukija huku kwetu utagundua kwamba hata kamusi za kwanza kabisa huku kwetu hatukuandika sisi, waliandika wazungu. Nilikuwa karibuni hivi Rwanda, nazungumza na jamaa kuhusu lugha ya Kinyarwanda, wanasema kamusi ya kwanza Kinyarwanda ni mzungu aliandika. Haya, na Kiswahili vile vile ni hivyo. Na katika propaganda kuna vitu vidogo vidogo huwezi ukavielewa, vinaweza vikapachikwa pale, mtu akabadilisha kitu kidogo tu, lakini kaleta maana kubwa. Ule utamaduni katika lugha, sitaki kuingia kwa tukatoa mifano. Utamaduni ambao ukibaki katika lugha utafanya watu waendelee kuwa wana Uislamu wao ndani ya ile lugha. Yaani ile lugha itaendelea kuhifadhi dini yao. Vitu vile vinaondolewa taratibu, inaonekana kile ndio Kiswahili fasihi kwa sababu kiko ndani ya kamusi. Lakini kumbe neno fulani ndio lilikuwa sahihi zaidi na lingebeba na utamaduni wa watu. Kwa hivyo kadri tunavyohifadhi lugha yetu, tungekuwa tunahifadhi pia na dini yetu. Kisha vinachomolewa vile, vinachomolewa, vinachomolewa, panapachikwa maneno mengine. Leo kuna maneno mengi yenye ishara ya imani nyingine ndani ya Kiswahili. Huku ni kueneza vile vile. Ndio utaona kwamba katika propaganda ambazo tumesema kwamba lengo ni kuua na kuvunja shakhsia ya mtu, inawezekana kabisa ikawa katika propaganda ni kuua shakhsia ya Waislamu kwa ujumla wote. Ikafikia mahala mtu ukivaa kanzu tu ukafuga ndevu, tunakubaliana ndevu ni sunna ya Mtume, sio? Lakini nawe ziekeke basi vizuri kidogo, zikae vizuri, zipendeze, onekane Mtume alivyokuwa akipendeza, sio? Haya, umefuga ndevu, umevaa kanzu yako na umevaa kofia. Kuna kipindi hapa nyuma baada ya ile September 11 ilikuwa inatisha kwa sababu ya propaganda. Na nakumbuka kuna kisa tuliwahi kukisema hapa cha jamaa waliokataa kuingia kwenye ndege mpaka jamaa aondoshwe, kwa sababu kila anaingia anaona katika ndege hii tuna jamaa kavaa kanzu na ndevu na nini, tutafika salama. Kwa hiyo wakagoma mpaka jamaa yule mmoja ikabidi sasa yeye atolewe, ndio abiria wakaridhika kwenda. Na ndio katika mambo tutakayoyaona sisi katika propaganda, katika dhana ya information hii spreading, kueneza tu. Tunazungumza kwamba yule mwenye uwezo wa kueneza zaidi ndio ana uwezo wa kushawishi zaidi na ndio atakayechukua ile public opinion. Anayeweza kueneza zaidi biashara yake ndio atapata wateja zaidi, hata kama biashara yake haina viwango. Mradi ana uwezo wa kueneza zaidi, atapata watu zaidi. Huo ni ukweli. Na sisi tueneze yale ya kwetu sahihi. Ifikie mahala hata asiyekuwa mfuasi wa Ahlul Bait, bali yule ambaye ni katika nawasib, adui ya Ahlul Bait, tuhakikishe anahudhuria majlis ya Imam Hussein. Anahudhuria vipi? Tueneze haya tunayorekodi. Si amekataa kuja, lakini atafungua tu mtandao. Akifungua, hata kama kwa nia mbaya, tumeeneza sijaeneza, akisikiliza yote, kuna moja mawili atayapata, atayakubali. Ndio tukasema kwamba tukifunga majalis za Imam Hussein katika kuta za msikiti na Huseinia, tutakuwa hatujamtendea haki Imam Hussein kabisa, kwa sababu wajibu wetu si kuambizana sisi peke yetu, ni kulieneza lile tukio, kulifikisha kwa watu. Wasipokuja hapa watakuja kupitia mtandao.
Na tuna hakika kwamba baada sasa ya vyombo vya kisasa kuwa vinaeneza habari, watu wamekuwa wakielewa zaidi kuliko wakati wa nyuma. Kwa nini ilikuwa jitihada za maadui kiasi kikubwa ilikuwa msiwasikilize? Yani Qur'ani inatuhimiza kwamba tumsikilize anayesema kweli na uongo, lakini tunatakiwa baada hapo tuchambue, fayattabi'una ahsana, sikiliza yote alafu lile bora zuri kabisa lifuate. Kuna watu wanaozuia zile taarifa zisifike. Vipi? Msiwasikilize. Kule ni kuzuia ule uenezaji wa taarifa. Lakini leo hii utamwambia mtu usiwasikilize? Yeye akiwa chumbani anaweza kuwa katika majlis, sio? Na akatafaal kama wewe uliokuwa hadhir, kasida ikamliza, akasikitika, akapatwa na majonzi. Ndio wakati wa sisi na sisi kutumia fursa hiyo. Madhal hawezi kuathiri watu zaidi ila mwenye kueneza zaidi, tuna wajibu wa kufanya hivyo. Sisi tukiwaambia mashekhe, bwana, mrekodi hata kama ni dakika 5 unazungumzia fiqh, irekodi. Wale watu unaozungumza mbele yao watu watano, kuna watu 5,000 watapata taarifa ile, watajifunza. Hakuna namna ya mashekhe kuepuka sasa hivi kurekodi kazi zao, watachelewa sana. Wala hili swala haliingiliani na ikhlasi hata kidogo, ni mbinu ya kisasa ya kueneza jambo lako. Fiqh ya dakika 5 unafundisha, rekodi. Kuna mtu mahala atajua namna ya kuchukua udhu kupitia kwako, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kueneza, kuwafikia watu. Si mmeona watu wanavyoeneza mambo ya kipumbavu jamaa, na yanaashiria jamii ilivyokuwa. We vaa vituko sasa hivi, vaa kituko alafu rekodi, alafu utume kwenye sijui ni nini TikTok, peleka kule kwenye nini sijui Instagram, sijui kina nani wale. Hivyo vituko vyao kwamba umevaa kama walivyokuwa wakivaa watu wa miaka 70 kwa mfano, alafu piga picha yako tu vile, alafu itu. Fanya kituko chochote, tizama namna watu watakavyokitizama, kitafikia watu wangapi. Na kwa sababu ya kile kinachoitwa algorithm al-khawarizmia, ni kwamba yule mwenye kupenda kutizama vituko anasogezewa tu, hata kama hakukitafuta kinasogea, eh? Yani kila anayefungua mitandao inategemea unapenda kutizama nini sana, eh? Kama ni mziki, si unaona mziki inakuja kuja hata ambao hujaiita, eh? Inasogea, inaitwa algorithm. Umeelewana? Sasa ndio yule mmoja akisema bwana, nimeingia huko TikTok kuna vituko huko, watu wakamuuliza ulifuata nini? Huwezi kuona vituko kama we kazi yako si kutizama vituko tu, kwa sababu kila unavyotizama vituko unasogezewa vituko. Na yule anayetizama mapishi tu mapishi tu anasogezewa mapishi. Ndio algorithm hiyo, sio eh? Hutokea bahati mbaya ikatokea kitu, lakini kama sio tabia yako haviji karibu sana vile. Sasa sisi tukikaa tukafunga mikono, mwingine anaeneza, na jamii isharogeka, inapenda kuona vituko, pengine haijapata mbadala. Kwa hivyo hii dhana ya kueneza, mukhtasari wake ni kwamba kwa kadri unavyoweza kuwafikia watu zaidi, kwa kadri hiyo hiyo jambo lako litakuwa na ushawishi zaidi, litapokelewa. Tena sio lazima liwe la haki au ni bidhaa ambayo ina viwango. Ishu ni kwamba ndiyo iliyowafikia watu, ndiyo iliyopambwa ikazungumzwa. Hiyo ndio ishu muhimu. Sasa kwa nini watu wa haki wasifanye jitihada za kuwafikia? Mafunzo ya Ahlul Bait ni bidhaa, na ni bidhaa bora kabisa, lakini bahati mbaya wenye bidhaa yenyewe hawafanyi kazi ya kuitangaza. Ndiyo maana baadhi ya watu walipojua kwamba huyu aliyeuawa ni mjukuu wa Mtume walilia, kwa sababu walifundishwa kwamba hawa ni maadui wa dini.
Walipopewa taarifa sahihi, mtu analia kwamba kumbe mambo ndi hivi. Hawa ni wengi jamaa, ni wengi. Ndio tunasema usimlaani kila mtu asiyeamini imani yako. Kuna mwingine kapewa taarifa potofu, ni propaganda, akijua ukweli atakuandama. Imam Hussein kaletewa taarifa za Kufa na mabarua, masha Allah, barua, akaamua kwamba amtume ndugu yake bin ammi yake, mtoto wa Aqil ibn Abi Talib ambaye ni Muslim ibn Aqil, kamtuma Muslim ibn Aqil anakwenda kule ili ampe ndugu yake taarifa kwamba mambo yakoje kule. Na kweli mambo yalikuwa mazuri. Baadhi ya ulamai wanasema watu 18,000 walimbaye, walimuunga mkono alipofika tu. Fika akapokelewa na sherehe kubwa, na serikali ikajua kaingia mtu anataka kubadilisha upepo hapa, anataka kuangusha dola. Haikuwa nia hiyo, lakini hofu ya dhalim. Imam Hussein muda wote alikuwa ana yahrisu, analinda sana juu ya kupata taarifa kwamba Kufa vipi, mambo yanakwendaje. Lakini walihakikisha kwamba taarifa za Muslim zinafungwa zisifikie watu, alafu wakawapa taarifa nyingine. Kwa hivyo wakabaki mpaka watu wachache, kina Muslim ibn Ausaja, wakabaki kina Hani ibn Urwa. Ikafikia mahala mpaka mtu akakosa nyumba ya kukaribishwa aingie, mtu aliyopokelewa na maelfu ya watu jana, kwa sababu waliletewa taarifa nyingine, wakatishiwa, wakapewa taarifa zikavuruga taarifa za kwanza. Tumeelewana eh? Taarifa nyingine zilikuja zikavunja msingi wa zile taarifa za kwanza. Kufikisha taarifa kuna athari jamaa. Imam Hussein mmesomewa hapa qasaid, alipoachiwa fursa ya kusema tu akafikisha kwa wale waliokuja pale kupigana naye, mliona mpasuko uliotokea kwenye jeshi la Yazidi, sio? Kwa ile kupata fursa tu ya kusema mimi ni nani, huyu mtoto mdogo ana madhambi gani? Kama sisi tuna makosa basi na huyu ana dhambi gani? Mpeni maji. Jeshi lilipasuka kwa sababu aliweza kufikisha. Ina maana lau angeendelea angeweza kumega kabisa lile jeshi na jamaa wangeshindwa. Kwa nini? Katika sababu zilizomfanya Hurr ibn Yazid ar-Riyahi aungane na Imam Hussein, moja katika sababu ni kwamba Imam Hussein anamwambia Hurr ibn Yazid, anamwambia sasa nyie kama hamtaki mimi niende Kufa huko, niende Karbala, niende huko ninapokwenda, maanake alikuwa katika ardhi ya Karbala, niende Kufa, nyie mmekuja katikati hapa, hamtaki ni basi niacheni nirudi nilikotoka. Tumeelewana eh? Imamu anamwambia kwamba sawa, nyie mmekuja kutuzuia, tumekubali, hatutaki mapambano, tuacheni turudi. Pamoja na hayo, ikawa jamaa hawataki, kwamba hatukuachii urudi, kwenda huendi na kurudi hatukuachii. Ndipo ambapo Hurr ibn Yazid Riyah akajua hapa mchezo huu si wa haki, batil. Huyu bwana hataki ugomvi. Huyu bwana ameamua kwamba kama hamtaki niende huko, basi niacheni nirudi nilikotoka, pia hatutaki. Lile likamuingia Hurr ibn Yazid akasema la, hapa si sawa sawa. Tumeelewana? Kwa hivyo alibadilika akaungana na Imam Hussein, mbali na vitendo vingine vile vya kwamba swala na nini, lakini hili ni moja katika mambo yalombadilisha. Lakini si tuseme ni taarifa zilizomfikia kutoka kwa Imam Hussein. Angenyamaza tu asingemwathiri, sio? Lakini kule kusema kulileta athari ile. Kwa hivyo wajibu wetu sisi ni kufikisha, na kazi ya propaganda haiwi bila kufikisha, na hatuwezi kupambana na propaganda mpaka na sisi tufikishe. Hatuwezi kupambana na yale ya batili yanayoenezwa mpaka tujaze ya haki na sisi tueneze. Ulimwengu wa sasa hivi si ulimwengu wa kukataa.
Ni ulimwengu wa kupambanisha mambo. Umeelewana eh? Narudia, sio ulimwengu wa kukataa, si ulimwengu wa kumnyima mtoto simu, sio ulimwengu wa kusema hapana usiwasikilize. Ni ulimwengu wa kupambanisha mambo na kuchambua kisha ukachagua. Zamani ulikuwa hupandi mimbari mpaka uruhusiwe na mwalimu wako, sio? Naunga mkono, ilikuwa jambo zuri, sio? Kwamba soma utakavyosoma, lakini mimbari hupandi mpaka mwalimu wako akwambia sasa zungumza, eh? Akupe ijaza. Sasa hivi kila mtu anapanda mimbar, sawa, hatuwezi kuzuia. Kwa hivyo kinachotakiwa ni nini? Yale wanayoyasema ndiyo yatakayoamua kwamba asikilizwe au asisikilizwe. Ukiwa huna bidhaa nzuri ya kuuza, hakuna atakayenunua, sio? Kwa hivyo uwanja uko hivyo. Sasa na sisi sasa ni wajibu wetu kuzungumza haya, kwa sababu kinachotukabili ni dhidi ya haya ambayo sisi tunayapigania. Leo tutakomea hapa katika mazungumzo yetu. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.